Come on, Priscilla is a star. Before hata kukutana na Jux, Priscilla ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa tu Nigeria. Familia yake anatokea kwenye familia pia ya kistar. Mama yake ni mwigizaji mkubwa sana Nigeria kama unafuatilia. So I don't think kama kuna chochote kigeni, lakini pia wa Nigeria na wa Tanzania mitandaoni tuko draw, yani tunafukuzana, sijui unaelewa. I don't think kama kuna kitu kigeni sana kwake yeye. Sema tu I just wish nilikuwa nahoji wasanii wengi hapa red carpet na kila mmoja alikuwa anasema wamweke Mungu mbele, wahakikishe wana focus kwa wao tu wenyewe, and that is the same advice nitampa Priscilla. As long as God umemweka mbele kwenye maisha yako, then vitu vingine it's just by the way, kwa sababu pia namuelewa yeye kuja kuhama familia yako kwenda nchi nyingine ya kigeni, unajua it's so hard. So for her namuelewa, lakini asibother na hao watu.
Yeah.
Yeah.
Alia, neno lako zuri usiku wa leo JP 2025.
Oh, I love love. Love is in the air. We're here to celebrate love. Let's have fun. Let's have a great time.
Enjoy the night.
All right. Our Tanzanian fans, at this junction, you guys will need to come outside and put the full interpretation in the comment section, because I went through the comments, after this interview, and I'm asking myself, why is everything about Priscy? Why is about Juma? Why are they poking? Why? Don't they have other news in Tanzania? Why do they really want to get something from Juma that they will use and trend? Why? To even think that Juma is not even giving them attention is something that should have taught them to do better, don't you guys think? Well, now so people come they hail the babe. Oh, you hear when she said, you guys heard when she said, I'm too lazy for that. In other words, they were trying to engage her in conversations that didn't sit well with her. And they asked her, are you married? How old are you? She said 30. In the comments, some people were saying you're lying, you're 33. Why are you saying you're 30? And I'm like, God, people shall just want others to talk bad about Juma. When they hear people talking bad about Juma, they are happy. When they hear people talking bad about Priscy, they are happy. What have this couple done to them? What have they really done other than being in love and being married, and then Priscy moving to Tanzania? You know? So I said in the previous video I had made that, oh, they were saying that Priscy had married Juma because of fame, he's famous, because Juma has money and all that. So she was even correcting them, when she said even Priscy is a star. She's from a family where they too, they are stars. Her mom is an actress in Nigeria. They are known, they are big and all that. So make Tanzanians rest. Make una rest. Una just adjust una ways and begin to align with the people that are winning. That's all and nothing more. Omo, I bet make my people come outside, come put in one or two. Make my people come out in the comment section so that those other people that don't understand Swahili can really understand and support Juma and Priscy in the comment section, because down here, all we do is win, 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 no matter what. Okay, we only know how to win and nothing more, right? I'll see you guys in another video. Put your thoughts down below. Don't forget to also like the video, okay? This is just it. I promised I was going to bring this video, and as such I brought it here, okay? So yeah, make una put the interpretation down below for those that don't understand Swahili. You guys, I'll see you again. Thank you and bye for now.
Kuna siku natamani kuwa na harusi kama hii, ndoa kubwa kama hii ambayo inaenda nchi mbili, Nigeria imefunika, Bongo pia inafunika. Unatamani harusi ya namna hii?
I'm too lazy for that.
Why?
No. Sitamani kiukweli, wala nisiwe mnafiki. Hakuna mwanamke ambaye hatamani ndoa. Kila mwanamke anatamani siku moja naye aje kuolewa. Are you married?
No.
No? Are you? Mnatamani, si ndio? One day na nyinyi mje muolewe, mwe mke wa mtu, mwe na watoto hivyo. Lakini mimi pia niko hivyo, ila sitamani iwe something big.
Sitaki sherehe kubwa.
Yani sherehe kubwa ya watu, hapana. Yes, kiasi kwamba inaweza nikaolewa na mnaweza pia msijue.
Unatamani kuolewa na star?
Pengine kuna watu wengine walisha kujaribu kuapproach labda pengine kuingia kwenye ndoa. Kuna Mtu labda kuna mwanaume yeyote alishakufuata?
Inatokea kama mwanamke, kama msichana, kama binti ambaye tayari umeshakuwa, I'm in my 30s. Juzi nimefikisha miaka 30.
Na hongera sana.
Thank you very much. So definitely vitu kama hivyo ni kawaida kutokea. Sema tu unakuwa bado haujampata yule mtu sahihi, lakini pia sometimes inakuwa muda sahihi bado haujafika. Tutakuwa wote ni mashahidi kwa Jux na Priscilla. Jux has been in couple relationships and amekuwa katika mahusiano tofauti tofauti kwa muda mrefu pia, lakini Priscilla naweza nikasema ni mwanamke pekee ambaye tumeshuhudia Jux amekuwa naye kwa muda mfupi sana and hapo hapo ndoa wameoana.
Wameoana.
Yes, so hii inamaanisha kwamba kila kitu huwa kinatokea at the right time with the right person.
Oh yeah. Kuna siku natamani kuwa na harusi kama hii, ndoa kubwa kama hii ambayo inaenda nchi mbili, Nigeria imefunika, Bongo pia inafunika. Unatamani harusi ya namna hii?
I'm too lazy for that.
Why?
No, sitamani kiukweli, wala nisiwe mnafiki. Hakuna mwanamke ambaye hatamani ndoa. Kila mwanamke anatamani siku moja naye aje kuolewa. Are you married?
No?
No? Are you? Mnatamani, si ndio? One day na nyinyi mje muolewe, mwe mke wa mtu, mwe na watoto hivyo. Lakini mimi pia niko hivyo, ila sitamani iwe something big, yani sherehe kubwa ya tu, hapana.
Nataka sherehe kubwa.
Yes, kiasi kwamba inaweza nikaolewa na mnaweza pia msijue.
Kuna watu wengine, pengine kuna watu wengine walisha kujaribu kuapproach labda pengine kuingia kwenye ndoa.
Unatamani kuolewa na star?
Kuna mtu labda kuna mwanaume yeyote alishakufuata?
Inatokea kama mwanamke, kama msichana, kama binti ambaye tayari umeshakuwa, I'm in my 30s. Juzi nimefikisha miaka 30.
Na hongera sana.
Thank you very much. So definitely vitu kama hivyo ni kawaida kutokea. Sema tu unakuwa bado haujampata yule mtu sahihi, lakini pia sometimes inakuwa muda sahihi bado haujafika. Tutakuwa wote ni mashahidi kwa Jux na Priscilla. Jux has been in couple relationships and amekuwa katika mahusiano tofauti tofauti kwa muda mrefu pia, lakini Priscilla naweza nikasema ni mwanamke pekee ambaye tumeshuhudia Jux amekuwa naye kwa muda mfupi sana and hapo hapo ndoa wameoana.
Wameoana.
Yes, so hii inamaanisha kwamba kila kitu huwa kinatokea at the right time with the right person.
Oh yeah.
Okay.